Shosti Tusemezane.
Mambo wafanyabiashara wenzangu, sasa mimi naomba leo tuongee kitu. Nikae vizuri kabisa tuongee kitu. Jamani, wewe kama ni mfanyabiashara, hakikisha biashara yako unaijua. Unaijua nje ndani, unaijua. Unaijua yote. Unajua suppliers wako, unajua wapi pa kupata material yako, unaijua. Yaani wewe unaijua to the extent ambayo hata kama wafanyakazi wakukusumbua, biashara yako inaweza ikasimama. Watu wengi hawajui biashara zao. Kuna last time niliongelea kuhusu kujua bidhaa. That's another scenario. You have to know machimbo ya biashara yako. You have to know your business. I don't know how to put it in proper Kiswahili, but you have to know your business into details, from the financial goals, from the marketing strategy, from the customer's behavior, from the customer profile. You have to know your business in and out. You have to know that. Kwa nini you have to know it? Kwa sababu wewe ndo mmiliki wa hiyo biashara. So if you don't know, nobody gonna know it. Yaani kama wewe hujui, alafu umeniajiri mfano mimi, unategemea mimi ndo nijue biashara yako na niifanye proper. Ndio maana mnagombana na wafanyakazi. Mnagombana na wafanyakazi mnaoajiri kwa sababu wewe unategemea mfanyakazi wako ajue biashara yako vizuri kuliko wewe. Akati wewe mwenye biashara hujui. Hujui wateja gani, hujui, yani huna muda. Yani watu wengi ni wamiliki wa biashara, wanajikuta ni mabosi lakini hawajui biashara, sio wafanya biashara. Yani wewe ukifungua tu kisaluni hapo, alafu huendi, unaenda tu kupokea, wewe sio mfanya biashara. Wala yani hata unaweza hata usijiite mmiliki wa biashara. Yani wewe fanya wewe ni mpangaji tu, rekodi frame. Yes, I mean it to say that. Kwa sababu mfanyabiashara ni mtu ambaye anaijua biashara yake. Ndio maana anaitwa mfanya, anafanya biashara, anaijua biashara yake. Na kwa nini unatakiwa kujua biashara yako? Unatakiwa kujua biashara yako in and out ili isikusumbue. Yani mfano biashara yangu mimi naagiza material tuseme China kama watu wengi wanavyofanya. You have to know kwamba I have the supplier 1 2 3 4 5, the quality is 1 2 3 4 5, delivery ni 1 2, cost ni 1 2 3. Kuna mtu hajui. Hata kama wewe unachukua bidhaa zako unazipeleka kwa, achana na hii kwamba watu wanahitaji hawa, I don't know how to put the middlemen, achana na kuwa middleman. Yani wewe ni mmiliki wa biashara kabisa, umeweka milioni zako kadhaa chini pale, sawa? You have to know your business. Kwa nini? Kwa sababu kama una malengo ya biashara yako ikue, lazima uijue biashara yako. Haiwezi ikawa biashara yako unategemea ikue kama wewe mwenyewe hapo ilipo huijui. Hujui your financial, hujui. Yaani wewe tukikuuliza thamani ya biashara yako sasa hizi, mtaji ulionao kwenye hiyo biashara yako hujui. Operation cost za mwezi uliopita hujui. Tupe basi bank statement ya miezi 6 ya biashara yako hujui. Why do you even own the business? Yes, leo mfanyabiashara nimekuwa mkali kidogo kwa sababu watu wengi wanakaaga wanasema unajua biashara ngumu sana, unajua biashara zetu hazikui. Biashara zetu hazikui kwa sababu hatuzijui. Biashara zetu hazikui hatuzijui kwa sababu we don't have strategy. Hatuna strategy kwa sababu we don't have goals. Kwa sababu tumefungua biashara kwa sababu tumeaminishwa kuwa na we have to have a side hustle. Why do you have a side hustle while you don't even know that the hustle it is? Yani wewe kwa nini unamiliki hiyo biashara if you don't know the business? You have to know your business. Yes, you have to know your business. Lakini sasa watu wengine kama mtu mwili wake tu haujui atajua biashara. I'm kidding. Let's put the joke behind. Lakini you have to know your business. Jua biashara yako. Take time, read. Jifunze digital marketing, jifunze customer care, jifunze biashara yako. Unauza viatu, know the shoes, no different of shoes, pair of shoes, no leather, no your business. Unauza vitenge, know the material, know the fabric, know everything. Sio tu unauza kitu kimoja kwamba najua nauza tu viatu basi. What type of leather inayotumia hivyo viatu? Je, viatu hivi nikipiga na kiwi vinawezekana haviwezekani? Je, plastiki hii ikiungua na jua inawezekana? You don't know anything about it. Why do you even run it? If you want the growth of your business, know your business. Kila la heri mfanyabiashara mwenzangu.